TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, ndugu Muislam unaifuatilia Rais TV. Leo tuko hapa Kanyosha, kata ya Kajiji. Tumekuja kuonyeshana ni wapi Waislamu wa Kanyosha wataweza kusalia laidi kwenye ule ule uwanja wao wa Idi ambao unapatikana Nkenga Kanyosha. Karibu insha Allah Waislamu, kuanzia Kanyosha barabara ya kwanza hadi barabara 8, mnakaribishwa katika huo uwanja wa laidi wa Waislamu wote hapo Nkenga. Karibu insha Allah, endelea kunifuata ili tuweze kutizama ni wapi mtasalia. Nifuatilie insha Allah ili tuweze tunaongozana huku ili tuweze kupaona huko Nkenga Kanyosha ni wapi, kwa sababu kuna wengi hawapajui, lakini nia na madhumuni ya Rais TV kuwa hapa ni kuwajulisha ni wapi mtaweza kusalia laidi Waislamu. Unaendelea kunifuatilia kama jinsi tunavyoongozana, unaongozana na Rais TV Nurul Islam. Hapa ni ile ile barabara, tuko kati ya Nyabaranda pamoja na Kajiji. Tunaendelea. Ukitazama mbele yangu kwa haraka haraka, pale mbele kuna sare do reception na kuna safari pale ya station. Endelea kunifuatilia tujue ni wapi tutakatia insha Allah. Kama jinsi unavyoona insha Allah, watu kutoka Kajiji na huku Nyabaranda. Ukitizama hapa utaona ili bango la immigration au Canada. Pia ukiona pale kuna mjengo wa CNDD-FDD. Naam, ndugu wangu, ndugu wapenzi wa Islam, tunaendelea na address yetu insha Allah. Watakaopandia kutokana na ile barabara pale insha Allah, ile barabara ya msikiti wa Kizingo insha Allah, unapanda nayo utauona msikiti hapo Kizingo insha Allah. Utakapofika pale Kizingwe, ukiendelea hivi utafika katika barabara ambazo ni barabara ziko mbili, moja inakwenda hivi, ingine inakwenda upande wa kulia. Kuna moja upande wa kushoto, ingine ya upande wa kulia. Wewe ndugu Muislam ambaye utakuja kusalia huku, unashika barabara ya upande wa kulia ambayo ndio utakayoendelea nayo. Pembeni hapa kuna Eglise di Pentecote Internationale di Burundi, utaiona pale insha Allah. Ndio barabara ambayo utapanda nayo, alafu utakapokuwa unapanda insha Allah utafika huku kilalo ambacho na imani ndicho kinachogawa kijiji pamoja na Nkenga. Ndio tumefika insha Allah ule mtaa ambao ni mtaa tunakwenda kutizama wapi msikiti ulipo. Karibu insha Allah tuendelee na safari yetu, tutizame tuweze kupafika ili tuweze kutizama ni wapi ambapo uwanja huo wa laidi upo. Naam. Na utakapokuwa ukipanda huku kwenye ile barabara yetu ambayo tulizungumza tunapanda tulipokuwa tukiingia Nkenga, huku ndiko Nkenga insha Allah. Ukiwa unapanda kwenye ile barabara utafika katika barabara hizi kama jinsi tunavyoziona. Kuna barabara moja inaendelea na ile ile barabara na kuna ingine inakata huku, manake inakula kona huku. Karibu insha Allah tuweze kupajua. Unatizama ni upande wa kushoto ndo tunakata insha Allah. Unakatia huku kwenye huyu korosi tunayoona hapa. Tusiendelei, hapana, bali tunakata katika hii korosi, alafu pale mbele ndipo uwanja ulipo. Tufike insha Allah ili tuweze kupaona na tuweze kujua ni nani atakayekuwa khatibu wa hapa Kanyosha. Karibu insha Allah ndugu yangu Muislamu, tuweze kumjua. Na insha Allah tunaendelea na imani tumefika. Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi Waislamu wa Kanyosha ama kweli tumepata. Tazameni uwanja wa Laidi, masha Allah. Huu ndio uwanja ambao tutaweza kusalia eko swala yetu ya Idi, masha Allah. Takbir! Wallahi tumepambana, Waislamu wamepambana, wamejitolea kwa nguvu, wamejitolea mali ili kuweza kupata huyu uwanja wa siku ya Idi. Naam. Naam ndugu zangu Waislamu, na huu ndio uwanja ambao tusalia Waislamu wote kutoka Kanyosha, kwanza pale Kijiji, pili Nyabaranga, tatu Ruziba, nne hapa Nkenga. Karibuni insha Allah, huyu ni uwanja wenu. Kuanzia sasa ndio uwanja ambao tutasalia kwa Idi tutakapokuwa wamepanda na ile barabara ambayo Kata pale kwenye upande wa kushoto, adresi yayo haraka haraka utaona poto pale, poto la chuma pale la umeme, utashuna jua kuwa tayari nimefika katika uwanja wetu wa Laidi. Karibu insha Allah, karibu. Bila kusahau kama jinsi nilivyoambia, itabidi tumjue nani khatibu wa siku ya Laidi, nani atakayekuja kututolea mawaidha siku ya Idi hapa Kanyosha. Ni nani huyo? Tumjue mimi na wewe, na imani tuna umakini, tunahitaji kumjua nani atakayekuwa khatibu wa siku ya Idi hapa kwenye uwanja wetu. Naye si mwingine ni shekhe wetu, mwalimu wetu, baba yetu Kadhi Hassan Nyamweru. Takbir, takbir ndugu yangu Muislam, hapa ndipo atakapofika yeye mwenyewe kuja kutupatia hutuba ya siku ya Laidi. Shekhe wetu mpenda popote alipo, Allah mnipe kila la kheri. Ahlan wa sahlan ndugu yangu Muislam, tukutane hapa siku ya Laidi. Pia bila kusahau Rais TV tutakuwa